Tuwe kama ugomvi wa Kulwa na Doto. Ukimchokoza Doto, Kulwa ananunua ugomvi. Sawa eh? Hizo kamati za ufundi zinatangulia zinakuja, lakini zinapokelewa na watu wa Mwanza labda.
Serikali mkoa wa Mwanza umewataka viongozi wa chama cha soka mkoani Mwanza MZFA pamoja na viongozi wa timu mbalimbali za soka kuepuka matabaka ili kuongeza ufanisi wa soka na kuweza kupandisha baadhi ya timu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, yaani NBC Premier League. Hayo ameeleza mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla katika mkutano na viongozi wa chama cha mpira mkoani Mwanza MZFA, ukiwajumlisha viongozi wa timu mbalimbali wakiwemo viongozi wa timu ya Pamba Jiji, Mapinduzi pamoja na Copcofc.
Katika ligi tulizonazo za ngazi zote, tusiwe sehemu ya kuhujumiana, tuwe sehemu za kusaidiana. Yaani anacheza Mapinduzi, tunataka apande, alafu sisi wana Mwanza baadhi yetu tunakuwa sehemu ya wageni kuididimiza Mapinduzi, sio jambo zuri. Copco anacheza, alafu sisi tupokee wageni wa kuididimiza Copco, sio jambo zuri. Kwa wana Mwanza wote tuwe kama ugomvi wa Kulwa na Doto. Ukimchokoza Doto, Kulwa ananunua ugomvi. Sawa eh? Hizo kamati za ufundi zinatangulia zinakuja, lakini zinapokelewa na watu wa Mwanza labda. Kwa bwana, sisi tumekuja kucheza na Mapinduzi, hebu tupeni, tunafanyaje? Hamna. Tusaidiane. Mbeya sasa hivi mmeiona wana prison na wanashindana Ken Gold Mbeya Kwanza, si ndio? Ihefu. Timu ngapi hizo? 4. Na huku Mbeya City na anahangaika. Kwao kuwa na idadi ya timu katika mkoa, timu zaidi ya moja sio jambo baya, ni jambo zuri kuwa na timu nyingi. Kwa Ken Gold anahangaika pande Mbeya Kwanza, Ihefu ndio hiyo inaboreshwa, tunaambiwa inabadilishwa tu makaratasi hivi.
Aidha, Makalla ametumia kikao hicho kutoa motisha kwa vilabu hivyo kwa kutoa fedha za Kitanzania shilingi milioni 2 kwa kila timu.
Niwe na kitu kinaitwa good gesture ya kuambia bwana, kweli namaanisha, niwashike mkono kwamba bwana, asanteni sana, nendeni mkapambane, lakini na mimi niacheni tukae tutafute pesa tuone namna tunasaidiana. Kwa hiyo hiki ninacho ni kwamba kweli leo mmekutana na mkuu wa mkoa, ndio tumekutana naye, lakini ametupa kasalamu kidogo cha kupunguza ukali. Kwa hiyo nani unayo? Uko vizuri. Kwa hiyo angalau mkitoka hapa basi milioni mbili mbili. Wakati huo tukitafuta pesa. Najua milioni 2 una hakika wa Costa. Kwa nyinyi mnaosafiri. Ila kwa Pamba naitoa kwa ajili ya wachezaji. Mmefanya vizuri. Nyie hamuhitaji Costa. Costa si jiji bwana. Na Tegete amesikiliza kwa umakini. Na anakuangalia Mbwana Makata, umemsikia mheshimiwa, ni ya wachezaji. Mapinduzi nimewapa nyie, mtajua wenyewe, na nyie Copco nimewapa, ila Pamba kwa sababu wameenda mechi za away kabisa, wamepambana. Hiyo kwa kweli mimi na wachezaji big up, mmefanya vizuri. Haya.
Sambamba na hayo, baadhi ya viongozi na wadau wa timu hizo wameeleza watashirikiana pamoja ili kuweza kuleta maendeleo ya soka mkoani Mwanza.
Sisi kama chama cha soka mkoa wa Mwanza, mwenyekiti anahudhuria yuko Ivory Coast. Kwenye leo tuna mechi Taifa Stars, wanaanza mechi yao na Morocco. Kwa hiyo ameomba udhuru, yuko kamati tendaji ya TFF Auto. Na amesema yeye kama mwenyekiti ushirikiano ataendelea kutoa kwa vilabu vyake vya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya hamasa, na amekuwa akifanya hivyo kwa Pamba, lakini pia Mapinduzi walimuona yuko tayari pia kutoa hamasa, na kile kikao chako ambacho umekiplani tutaweka pia kuongeza wadau mbalimbali ambao tunawafahamu ili basi chagizo liweze kuwa kubwa zaidi, tuzisaidie vilabu vyetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama katibu niko tayari kuendelea kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya timu zetu za mkoa wa Mwanza. Asante sana.
Nakosa cha kusema kwa haya ambayo umeyafanya, kwa sababu umeonyesha umahiri wako. Ungeweza kuita Pamba, lakini umeona wewe ni rais wa mkoa wa Mwanza, ukubagua. Umesema ya watu wote na ambao hawako na ambao wako, lakini kwa hiki ambacho umetoa kwa timu zetu inaonyesha jinsi gani wewe kama mkuu wa mkoa wa Mwanza unavyojali. Umekuwa na sisi bega kwa bega kwa ushauri kwenye jambo lolote, na tumekuwa tukishirikiana wote. Hakuna siku ambayo naikumbuka kama unakuja uwanja wa Nyamagana kutembelea Pamba, tulikaa wote kwenye mawe chini. Hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni wakuu wa mikoa wachache sana. Unajali, unasikia na umekuwa ukifuatilia sana. Endelea kufanya hivyo, tuko pamoja na wewe, tutasaidiana na wewe, na kama nilivyosema, ninakosa cha kukushukuru kwa sababu kila unapoenda nakuta umegusa eneo ambalo linatakiwa kufanyika. Moja, wewe ni mwanamichezo, umecheza mpira, unafahamu. Kwa hiyo upati shida kabisa kwenye haya ambayo unayafanya. Unajua mbinu zote kwamba hapa nikipita njia hii, njia hii zote nazijua. Ni kuahidi ushirikiano wa kutosha kwa niaba ya wenzangu, lakini kuombe tuendelee kushirikiana kama ulivyosema, kupanda kwa timu yoyote ya jiji la Mwanza au mkoa wa Mwanza ni heshima kwa Mwanza, lakini pia uchumi wa Mwanza utakuwa umesema na kila kitu kitaongezeka, hata maji ukiyatumia kodi ya serikali itapatikana. Kwa hiyo sitaki kusema zaidi, lakini nikushukuru sana. Maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uliotoa tumeyasikia, na mimi nitafuatilia kwa levi tuone kwamba tunafanya haraka, uletee ile orodha uweze kuita, na sisi tulikuwa tumejipanga tukuone kwa ajili ya hilo, lakini unakuwa mganga wa kienyeji umeshajua, umelisema, unasema una upeo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi ni mwanamichezo, familia ya wanamichezo, lakini kila ukiongea navutiwa sana, nakosa la kusema tu. Nikuombee kwa Mungu endelee kuwepo Mwanza hadi timu zetu zipande na tuendelee kushirikiana, na ni kwa hili ushirikiano wa kutosha. Pale ambapo tunakosea utuweze tuambie, wewe ndio mlezi wetu kwa jambo lolote, na Mungu akubariki sana, asante. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hakukosea kuleta Mwanza. Tunakuombea sana maisha marefu.
Hatuwezi kuyasema yote tulionayo leo, lakini kwa juhudi ulioifanya kutukutanisha leo hapa tunashukuru sana. Umeongea neno kubwa la ushirikiano. Kiukweli kama mdau wa mpira, sio kwa sababu ya Copco au kwa Mapinduzi au kwa Pamba, uwepo wa ligi kuu Mwanza ni faida hata kwa timu zile ambazo hazitakuwa ligi kuu, kwa sababu utakuwa ni mkoa wa mpira. Ukishakuwa mkoa wa mpira ni rahisi, kwa sababu Pamba akipanda ni rahisi yeye kuisaidia Copco ifikie malengo yao, lakini wote tukiwa tumerundikana sehemu moja inakuwa changamoto. Majogoro anajua mimi nimekuwa mdau wa karibu sana wa Pamba wakati timu yangu iko daraja la tatu, nimekuwa nikipambana naye kwa njia moja au nyingine, na mpaka leo nawaombea sana. Najua kwenye makampuni tunasema meneja wako akienda mbele ndo na wewe nafasi ya kufikia nafasi yake na kuwepo. Kwa hiyo mimi nawaombea sana Pamba wafikie malengo yao, kwa sababu itatengeneza vacuum ya sisi pia kuwafuata kule waliko.
Hii ni News Update Media, mimi ni Sports Lady Editor Saanani.